Mshambuliaji wa Manchester United Mason Greenwood, ambaye alikuwa anakabiliwa na tuhuma za jaribio la ubakaji, tabia za kulazimisha na kushambulia, sasa yupo huru mara baada ya mashtaka yote dhidi yake kuwa yameondoshwa. Greenwood mwenye umri wa miaka 21 kwa sasa, kama ulikuwa ufahamu, raia huyu wa Uingereza alikamatwa mnamo Januari mwaka 2022. Ukipiga hesabu utaona ni mwaka mzima umepita, kufuatia madai ya picha za video za mwanamke ambazo zilikuwa zimeibuka mitandaoni. Saa chache mara baada ya madai hayo kuibuka mitandaoni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2022, nyota huyo bahati mbaya sana ni kwamba akawa amesimamishwa kucheza na kufanya mazoezi na klabu yake ya Manchester United. Sasa kitendo cha kuachiwa kwake, polisi wao kutoka katika eneo la Greater Manchester wamesema kuwa hawawezi kutoa maelezo mengi zaidi kuhusiana na kwa nini wameamua kumwachia, na tena ikiwa ni mara baada ya kuwa amesota kwa mwaka mmoja kabisa akihangaishwa na shutuma hizo za udhalilishaji wa kingono. Lakini wao wanasema kwamba kujiondoa kwa baadhi ya mashahidi muhimu pia kumewalazimu kufuta kesi hiyo. Polisi wanasema kwamba ingawa kesi hii ina mvuto mkubwa hasa kwa waandishi wa habari, vyombo vya habari, lakini pia hata wewe ambaye unatufuatilia sisi kwa sasa, tunaamini kuwa pia ungetamani kuona ama kusikia ni nini hasa kimewafanya hawa polisi kuamua kufuta mashtaka. Lakini hayo ndio maelezo machache tu ambayo wao wameyatoa kwamba Mason Greenwood yuko huru kwa sasa na hana kosa lolote ambalo anashtakiwa nalo. Na wakati huo huo, Manchester United wao wamekiri kupokea rasmi taarifa kumhusu Mason Greenwood kuwa mashtaka yote dhidi yake yameondolewa, lakini United wanasema kwamba watakaa chini na kulitazama vyema jambo hilo kabla kutoa taarifa rasmi juu ya hatma ya kinda huyo.